Kila mmoja aliona na kwamba ni mambo ambayo pale katika mitandao ya kijamii, na pia tumeweza kuzitoa kwenye taarifa zetu za habari kwamba miili ambayo ilipatikana pale katika kaunti ya Kericho, ile massive grave, takriban sasa hivi ni bayana kwamba miili 33 imeweza kufukuliwa kule, na ikaniacha nikijiuliza maswali mengi sana. Where did the human life dignity go? Manake na ni nani ambaye alipeleka ile miili pale? Manake katikati ile miili 33 Jerry, ni kwamba 25 ni watoto wadogo, saba ikibainika kwamba huenda ikakuwa ni ya watu wazima. Swala ambalo pia linaendelea kuweza kuchunguzwa na maafisa wa polisi. Sijui imefika mahali ambapo mpaka kuheshimu maisha ya wanadamu hatuheshimu kabisa.
It's saddening that with Kenya where we are, with those years of independence that we have, we still have the issue of mass bodies being buried in one grave, that they are not actually hazitatuliwi kwa njia inayofaa. All they do is come, give statements without actually giving accountability or rather punishing or rather even clarifying where they came from.
Wanasema pia nikakumbuka yule suspect ambaye alishikwa kwa kuweza, alisemekana kwamba aliweza kutupa na kuua ile miili kule katika eneo la Kware Jumaisi. Baada ya kupotea, alipotea hivyo tu na polisi hawakuweza kumpata tena.